2:13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.
Mpendwa, katika jina la Yesu na kusalimu tena. Leo tunakuja katika wazo la siku ambalo Yesu Kristo alikuwa mahali fulani anafundisha. Katika kitabu kile ni cha Mathayo, sura yake ni ya 5, tunasoma mstari wa 27 na wa 28. Mmejifunza kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia kwamba mtu akiangalia mwanamke na afikie kumtamani, amezini naye. Ndilo neno la Bwana. Yesu Kristo anazungumzia neno kuzini. Yaani ukiangalia mtu na ufikie kumtamani, tayari umezini naye katika moyo wako. Mpendwa, hali hii ya uzinifu imekumba wengi sana kiasi kwamba watu wanazini na mama zao bila wao kujua na bila wao kutarajia, kiasi kwamba watu wanazini na dada zao bila wao kujua. Utaniuliza kwa njia ipi? Watu wanazini na wasichana wengi kwa njia ya mivalio. Naomba unisikie vizuri. Kwa njia ya mivalio. Niwaambie mpendwa, siku hizi za leo ni kwamba kwa njia ya mivalio tumeshiriki zinaa bila sisi kujua. Utakuta mtu amevaa na katika mavazi yake anashindwa kukaa, unakuta amejibanabana, amejibanabana, utafikiri ni mgonjwa, lakini kuangalia vizuri amekaa ili watu wasione kitu. Na usiniulize kitu gani. Ni kwamba unakuta tunashiriki zinaa, sababu utakuta mtu amevaa, msichana amevaa na sehemu za mwili zinaonekana vizuri, amejichapa, mavazi yake yamemchapa. Unaona hii ni kitu fulani na hiki ni kitu fulani. Mpendwa, hiyo ni zinaa. Hiyo ni zinaa. Mnatushirikisha zinaa. Utakuta watu wameingia makanisani wamevaa vibaya. Utakuta wengine wako kwenye makwaya wanavaa vibaya, hata mtaani. Mpendwa, niwaambie kwamba hiyo ni laana mnatuletea. Hiyo ni laana mnatuletea. Yesu anasema mkifika kutamani mtu basi mmezini katika moyo wenu. Hivi dada zangu, mama zangu, nawasihi msitushirikishe zinaa. Ndipo tunachunguza tena maandiko matakatifu katika kile kitabu ambacho ni kile kitabu cha Walawi, sura yake ni ya 20 fungu la 17, ndilo fungu letu la mwisho. Walawi sura yake ni ya 20 fungu la 17. Hivi mtu akimchukua dada yake, mwana wa baba yake au mwana wa mama yake, na akiona uchi wake, naye atakuwa ametenda dhambi, atakuwa ametenda dhambi. Ndilo neno la Bwana. Mtu akiona uchi wa dada yake, mtu akiona uchi wa dada yake, acha niwaambie, aliye na lika ya mama yako ni mama yako. Hivi ukiona uchi wa mtoto wake umeteseka, umefanya dhambi. Dada zangu, msitushirikishe dhambi, sababu mkitushirikisha dhambi, sisi na nyinyi hakika nawaambia tutapotea, tutaunguzwa motoni. Mungu akusaidie kwa njia ya mivalio, usitushirikishe zinaa. Mungu akubariki. Baba yetu mtukufu, Mungu wa milele, jina lako litukuzwe, sababu umekubali tuweze kujifunza neno hili. Takasa dada huyu, takasa kaka huyu ambaye moyo wake umeshikwa, shetani ameushika kwa njia ya uzinifu. Tafadhali Baba, tumekuja kama wanyonge, tunaomba utupokee na kutusamehe. Samehe dada huyu aliyetushirikisha zinaa bila yeye kujua. Bariki kaka huyu na kumsamehe, sababu mara nyingi anapenda mtindo. Msichana anapokuwa amevaa vibaya, yeye anafurahia. Basi Mungu, tunaomba utusamehe kwa jina la Kristo Mwokozi Yesu, amen.
2013.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen.
May I have your attention, please?
Good evening.